Umoja wa kidini wa pande tatu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinatuelekeza matukio makubwa ya wakati wa mwisho. Na moja ya matukio ya wakati wa mwisho, kutakuwa na mkusanyiko wa umoja wa kidini wa pande tatu. Umoja huu utatengeneza nguvu kubwa ambayo itakuja kutengeneza sheria kali dhidi ya wote ambao watapingana naye. Unaposoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 16 na ule mstari wa 13 na 14, Ufunuo 16 mstari wa 13 na 14 anasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kitabu cha Ufunuo kinatuonya mbele ya kwamba kutakuwa na roho tatu za uchafu. Roho hizo tatu za uchafu, Biblia inasema zinafanana na vyura. Unajua vyura kawaida analukaluka, anashinda maeneo machafu machafu, analukaluka hapa na pale, hapa na pale. Kwa hiyo roho hizi tatu zitakuwa zinalukaluka kama vyura, zinashika kidogo neno la Mungu, mapokeo kidogo, neno la Mungu kidogo, mapokeo kidogo. Roho tatu zinazofanana na vyura. Angalizo, Biblia inasema roho hizi tatu zikitoka katika kinywa cha yule joka. Joka ni shetani. Unaposoma Ufunuo 12 mstari wa 9 anaelekeza kwamba joka ni shetani. Kwa hiyo roho hii ya kwanza inatoka katika kinywa cha yule joka. Joka ni shetani, Ibilisi ambaye anaudanganya ulimwengu. Lakini pia Biblia inasema na katika kinywa cha yule mnyama. Mnyama ni nani? Rumi. Rumi inatengeneza ibada ya mnyama. Kwa hiyo roho nyingine itatoka katika ibada ya Kirumi. Biblia inaendelea kutoa tahadhari ya kwamba na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni nani? Ni Uprotestanti ambao umeasi, umechanganya neno la Mungu na mapokeo ya kibinadamu, umechanganya mafundisho ya Mungu na mafundisho ya wanadamu. Kwa hivyo roho ya kwanza inatoka katika kinywa cha joka, shetani. Mbili, inatoka katika kinywa cha yule mnyama Rumi. Tatu, inatoka katika kinywa cha yule nabii wa uongo, Uprotestanti ambao umeasi. Hawa watu watakwenda kufungamana kwa pamoja ili waweze kuimarisha nguvu kubwa. Na mstari ule wa 14 Ufunuo 16 anasema hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo roho hizi tatu zitafanya ishara, kutakuwa na maajabu, miujiza hapa na pale, ili kuweza kuwapotosha watu, na anasema zitawakusanya watu kwa vita kubwa ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Lakini pia roho hizi anasema zitawaendea wafalme. Kwa hiyo wafalme, maraisi wataungana nazo, serikali zitaungana nazo ili kuweza kufanya vita dhidi ya siku ile kuu ya Mungu mwenye enzi. Kuna mambo mawili ambayo yatakwenda kuunganisha Rumi na Uprotestanti ulioasi.
Yako mafundisho makubwa mawili. Fundisho la kwanza ni juu ya ibada ya Jumapili. Kupitia ibada ya Jumapili itaunganisha dhehebu kwa dhehebu, zitatembea katika shauri moja. Wote ambao wanakubali ibada hiyo ambayo ni ibada iliyo kinyume na maagizo ya Mungu watatembea kwa umoja katika kuunganisha pande tatu. Kumbuka Biblia kitabu cha Kutoka 20:8 mpaka 11, amri ya 4 inatuelekeza kwamba tuikumbuke siku ya saba tu itakase. Na anasema sabato ni sabato ya kupumzika na kufanya ibada. Kwa hiyo roho hii ya kufanya ibada ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, ibada ambayo haina maagizo na maelekezo kutoka katika neno la Mungu, itazikusanya kwa pamoja dini hizi ambazo zitatengeneza uasi mkubwa dhidi ya serikali ya Mungu. Fundisho la pili, kutokufa kwa roho. Kutokufa kwa roho, umizimu. Fundisho la kuamini ya kwamba mtu akifa roho yake haijafa, kuna sehemu anaenda naishi. Fundisho ambalo litatengeneza ibada ya mizimu. Watu watakuwa wanaombea watu waliokufa, wakati Biblia inasema mtu akisha kufa hana kumbukumbu tena, hajui jambo lolote. Unaposoma Mhubiri 9 mstari wa 5 na wa 6 anasema wafu hawajui neno lolote. Kwa hiyo ibada hii ya kuombea wafu, ibada hii ya kusema roho ya mtu haifi, ni ibada ya kimizimu, na ibada hii itawakusanya Waprotestanti wote ambao wamekataa kutii neno la Mungu, wataungana kwa pamoja wakiwa na shauri moja. Ndugu zangu wapendwa, hii ni roho ya umizimu, atheism, roho ambayo ya kutokuamini kufa kwa roho. Kwa hiyo haya mafundisho mawili, ibada ya Jumapili ambayo itatengeneza fundisho la alama ya mnyama, mamlaka ya Kirumi, na hii pia ibada kwa wafu ambayo itatengeneza ibada ya mizimu. Uprotestanti kule Marekani, Amerika, utakuwa wa kwanza kunyosha mikono kuishikilia Rumi ya kidini na kuitambua kwamba ni mamlaka kamili. Haya mambo yanaendelea kwa kasi kubwa. Leo ulimwengu upo ukingoni. Leo sheria zinaanza kutengenezwa. Hata hii hali ya ushoga, unasikia kwamba ushoga unaingia kwa kasi kubwa, na inatangazwa katika serikali mbalimbali ya kwamba zitii, zikubali ushoga. Haya yote ni mambo ambayo yanaratibiwa, yanapangwa vizuri ili kuja kupambana na vita kubwa ya Mungu mwenye enzi. Ndugu zangu wapendwa, ulimwengu huu upo ukingoni. Kanisa hili ambalo litatengeneza umoja wa kidini wa ajabu wa pande tatu, roho hii ya kutoka katika kinywa cha joka, kinywa cha mnyama na kinywa cha nabii wa uongo, kupitia nabii wa uongo hawa watafanya ishara na miujiza mbalimbali ili kuweza kuwapoteza wengi ambao hawakusoma neno, walitegemea miujiza. Hao watapotoshwa, watafata uongo. Ndugu zangu wapendwa, masaa ni mabaya. Unabii unatimia kwa kasi kubwa. Ni heri kama nini kukimbilia kwa Bwana, maana muda sio mrefu ulimwengu utajawa na machafuko makubwa katika maisha yetu. Usalama ni kukimbilia kwa Bwana. Na unajua wakati fulani mipango inavyopangwa, hata hawa wanaopanga hawaelewi matokeo yake, na wengine watakapokuwa wakielewa watakuwa wamechelewa, hawataweza kutoka na kujinasua. Ulimwengu utakwenda katika mapande makubwa mawili: watu wanaotii amri za Mungu na imani ya Yesu, watu ambao wanatii ibada ya mnyama na sanamu yake. Je, utakuwa upande gani? Fanya tafakari ya kuchagua kwa upande wa Bwana. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa somo hili. Tusaidie tusimame upande wako, tusaidie tukutazame wewe kama ndiye pekee katika maisha yetu.
Naomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen.